Flora! Flora! Abe. Umenisaidia kwa Mungu?
Sibu hata ningekuanulia.
Sasa kimetokea nini?
Kaanua huyo ndugu yenu Mashaka. Kwa macho yangu hapa namshuhudia anatoa nguo kwenye kamba.
Hivi mimi huyu mtoto ananitafuta nini jamani? Sasa kwa nini sasa hata hukuniita basi?
Sijipendi.
Vipi, mbona unaongea peke yako?
Bora mume wangu, yani labda hebu angalia. Angalia.
Kitu gani?
Nguo nimefua nimeanika, mjomba wako amekuja ameanua.
Mashaka ndo amechukua nguo?
Mashaka akachukua nguo na Flora kamuona.
Una uhakika aliochukua ni Mashaka?
Mume wangu nimetoka, mimi nimefua nguo ziko hapa. Nimetoka nimerudi. Ushanielewa? Nilikuwa na shughuli zangu huko ndani, natoka sioni nguo. Nikajua Flora kaanua, namuita na ananiambia kwa sababu si kawaida. Kwa nini anianulie nguo zangu hata mimi nipo? Ndio anakuja ananiambia kamuona. Hapana, haiwezekani bwana.
This is too much. This is too much.
Ah.
Una uhakika kabisa ni Mashaka?
Sasa mume wangu kwani mimi namchukia? Mimi namchukia?
Anyway, wacha niende kwa.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba. Za nyumbani.
Dada, mimi nimekuja. Nimekuja hapa, nimekuja kukuambia kuhusiana na tabia anazozifanya mwanao. Kiukweli nimechoka na zinachosha. Mwanao asipoacha hii tabia yake atafika pabaya. Kwa hiyo naomba ukae naye chini. Umwambie aachane na hizo tabia. Maanake imekuwa mashaka kila time ukiona tu mtu anakuja unajua haya mashaka hayo yanakuja. Hizi sio tabia nzuri. Hebu kaa naye chini umweleweshe.
Yaani Fami mdogo wangu. Yaani mimi najuaga siku zote wewe ndio kijana mwenye busara na hekima zote. Sasa nakushangaa siku hizi wewe unaanza kumsikiza yule mke wako. Eh? Maneno ya mke wako akikwambia kitu nawe unabeba kichwani unakuja nayo hapa. Kweli mdogo wangu? Ndio tuvolelewa hivi. Kweli? Wewe bada wewe utuongee mambo mazuri, wewe unatoka kule na maneno ya mke wako unakuja nayo, na unajua kabisa mke wako ni mbea, ni muongo, na huyo mke wako hampendi kabisa Mashaka, hampendi, anatamani si hata afe Mashaka hapa mjini, eh? Maana kila kibaya hapa mtaani cha Mashaka. Mashaka hana kizuri chochote anachokifanya jamani, hana kizuri Mashaka. Mashaka wangu wa kunadiwa mtaani kila kitu, kila kibaya. Mara Mashaka mwizi, mara sio kafanya niki, kafanya. Jamani, mumpumzishe Mashaka wangu mengine. Ah.
Labda nikwambie kitu kimoja dada. Nishawahi kukwambia tokea huko nyuma wakati Mashaka yuko mdogo kwamba haya majina haya mnaowapa watoto haya sio mazuri. Hili jina la Mashaka ukilitazama tu penyewe peke yake lina mashaka. Mnakwenda kumpa mtoto. Unategemea nini? Eh? Sasa mimi nakwambia badala mimi na wewe tukae chini tumweke mtoto ili aende katika njia iliyo sahihi, wewe unakuja unaanza kumtetea mtoto. Maana yake unafuga uovu. Sasa nikwambie, kama Mashaka ataendelea na hii tabia, kama ataendelea, nisikize vizuri dada, usije ukanilaumu baadaye. Kama ataendelea na hii tabia, namweka ndani.
Yaani wewe kweli ukamweke ndani mwanangu kweli? Kweli Fami wewe. Yaani wewe unanitafuta tu matatizo, nataka tu niuue mimi. Unanitafuta matatizo gani mimi jamani? Huyo Mashaka kakosea kitu gani mpaka ukamtie ndani? Na sikubali, nakwambia. Sikubali, sikubali mwanangu mumnyanyase. Sikubali. Tutaonyeshana na mimi tutaonyeshana. Kwa mke mwanangu ndani kisa nini? Kuombea wa mke wako. Mke wako mbea kama nini? Kutwa anasuta mtaani. Kwenye vikoba kote anasutwa.
Vipi?
Fresh ankali.
Yaani asubuhi asubuhi mnafuta mabangi namna hivi. Kazi mnafanya saa ngapi?
Mbona nafuatiliana sana ankali?
Nakufuatilia sio? Anyway, leo sidili na wewe. Mashaka yuko wapi?
Mashaka mimi sijakutana naye. Kwa hiyo sijui alipo.
Sasa sikia. Nakuachia maagizo wewe. Mwambie Mashaka kokote nitakapomuona, pahala kokote nitakapoonana naye, namchukua namrundika ndani. Alafu sasa nikishatoka huko sasa nitakuja kudili na wewe kutokana na issue yako hiyo.
Hii. Hapo ankali wewe nshamba kweli rafiki yangu. Yaani unaamua kuja kutishia amani yani. Maskani. Ndio unya kweli huyo. Sema baridi, ujumbe umefika. Kuja kutishia amani.
Wewe wifi.
Karibu.
Habari za saizi?
Salama.
Mimi wifi, kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Ha? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Nikufanyaje?
Ina maana hujui leo ni siku gani? Hujui nini unachotakiwa kufanya? Hivi kweli kwenye vikoba ni kuingize mimi, bado hela niwe na kulipia mimi, tena niwe na kufata? Ifi yangu, kuwa na moyo wa imani. Kwa nini nakuwa hivyo? Vipi simuache kama maisha magumu?
Shika.
Wifi. Hii nini sasa? Ha? Hivi kweli, kweli kabisa unanipa hela hiyo mimi? Ha?
Shika.
Sasa nachukuaje wifi hela yenyewe kama hii unatakiwa unipe 15,000? Kuna nitesa lakini. Hapo sasa mimi ndo nafanyaje hapo? Kwamba ndo hisa au ndo jamii au nafanyaje mimi? Ya kuchelewesha au nafanyaje?
Shika.
Nachukua, unafikiri hii naiacha, nikiacha utaila. Bado naomba hela. Wifi, naomba hela. Kwa hiyo wifi, mimi nimefanya makosa kuingiza kwenye vikoba eh? Si ndivyo? Mpaka unanitesa hivi yani nimekosea mimi, si ndio? Tena unanipa kwa dharau, yani tena unadharau yani. Yaani hujali wala nini, si ndivyo?
Hivi wifi, kuniingiza kwenye vikoba imekuwa sababu?
Wewe
Imekuwa chanzo cha kunichapia?
wewe
Imekuwa fimbo ya kunichapa nayo? Yaani kuniingiza kwenye vikoba wifi kweli?
Kosa ni kukudai pesa wifi. Kosa ni kukudai pesa. Kwa hiyo uadui wangu na mimi na wewe unatokana kwenye pesa? Ni vingapi mimi nakusaidia wifi yangu? Mara ngapi nakulipia pesa wifi yangu? Ha, uadui wangu mimi nini? Nakukosea wapi? Kwa ulitaka na hii nikuachie au?
Hivi wewe wifi, wewe wakuchezea damu yangu, wakuchezea na utumbo wangu, unacheza na utumbo wangu.
Mimi nimefanya nini? Kwa hiyo kote ulikuwa unazunguka. Haya, Mashaka mimi nimfanye nini?
Wewe wifi kweli wa kumnadi Mashaka mtaani kote unapita unamnadi Mashaka mwizi, Mashaka mwizi, Mashaka mwizi, Mashaka akakuibia, Mashaka akakuibia. Kweli acho kuibia kikubwa mno nini? Kweli kweli kweli.
Unajua mwanao amekifanya nini? Unajua kanifanyia nini? Au unaongea tu? Mwanao mwizi, mwanao kaniibia mimi. Alafu unakuja unatetea hivi tu unatetea tetea. Unanichukulia mimi uadui wakati nakusaidia? Kumsema mwanao tunamrekebisha. Kwa nini usimlee vizuri mtoto wa watu yule?
Mwanangu
Mlee vizuri mtoto yule, sio wa kuchezeka vile. Atakufa. Afu unabaki eti unaona watu ni maadui. Mimi adui yako leo? Mimi nakufanyia wewe uadui? Ala, wifi jiangalie. Usiongee maneno ukayamaliza wifi. Mwanao mimi kaniibia. Leo kaniibia.
hivi wifi, Huyo Mashaka unasema kakuibia nguo zako. Humu ndani kuna nguo ngapi humu? Mbona Mashaka je kuiba? Hata kibiriti Mashaka je kuiba humu ndani.
Mimi sijamtangaza Mashaka popote. Sawa eh? Mimi nimemwambia mume wangu na ninakwambia na wewe. Sawa? Mwanao tabia yake sio nzuri. Mlee hivyo unavyomlea. Samaki mkunje angali mbichi. Akikauka samaki akunjiki. Na ameshakauka.
Unamwonea wivu sababu jana mume wako jeusi te. Mume wako mweusi te. Mwanangu nimemzaa dada, nimemzaa huku nacheka Mashaka, nimemzaa huku nacheka. Ndio maana unamtamani kwa unampa ila zote. Mabaya yote unampa Mashaka, subutu yako. Nitadili na wewe mwanzo mwisho. Na hivyo vikoba hivyo niingiza, utavilipia hela wewe mwenyewe. Silipi. Yaani 5,000 nilokupa leo wewe ndio ya mwisho. Utanijua mimi ni nani. Nataka kumchezea damu yangu. Nataka kucheza na utumbo wangu wewe. Ni mtume kuoa wewe, baadaye wewe ndio unitetee mimi, unitetee mwanangu, wewe ndio unamdhalilisha mwanangu kweli? Weti wifi. Wewe. Hey.
Oya we. Mama la mama.
Karibu.
Fresh. Oya huyu mwamba yupo.
Ah, mwanangu.
Panya akishua.
Aha. Aha. Iyala, inauma.
Ya moto hiyo.
Niambie mwanangu.
Da fresh damu yangu.
Nipange damu yangu.
Oya. Ankali kazingua. Ankali kaingia kijiweni pale, unajua kajamba kinoma, kashtua madu. Kachafua.
Kwa ankali kaja maskani, kanya yani karibu maskani, si ndio? Hivi mimi ankali ananitafuta nini lakini? Eh? Pointi yake hasa nini?
Ah, shida yake yani hajanielezea. Ila akasema akikukamata tu mzee anakuingiza ndani.
Kituoni tena? Kafanya nini mpaka apelekwe polisi huko?
Baby, wewe ndo shaka. Yule ankoli wangu wala hana shida. Mimi najua.
Naondoaje shaka vipi katika ongelea swala la polisi?
Relax. Mimi yule ankoli wangu, mimi nafahamu. Unajua ankoli mimi anikubali kabisa. Anani mind kishenzi. Na anasahau kitu kimoja kwamba mimi sura ya mama lakini leo yeye Idi Amin nitachofanya.
Ado filter
Anajuta, anajuta. Wewe kama vipi nini? Wewe mpotezee. Niachie mimi. Mimi najua, mimi na deal naye vipi. Sawa?
maisha hiyo.
Hapa kama vipi maana tuenze tu maskani kwa sababu
Na mali mpya mzee, mzigo mpya.
cha wapi hicho? Basi hivyo niko lost, nimemizi, yani niko lost, sijisikii kufanya chochote yani. Baby, ngoja nianze maskani. Sawa? Okay. Kwa makini, mimi na oh, yeah.
Haki ya Mungu, hii dunia imenichosha. Huku huyu anakufanya hivi, huyu huku anakufanya hivi, huyu
Umerudi?
Acha tu mwenzangu. Yaani acha.
Bado una mawazo.
Shoga yako nimeenda sikanipa 5,000. Tena 5,000 hiyo kwa ugomvi na maneno kibao.
He, katika hela zote.
Kanipa 5,000. Kanipa 5,000 na kunishambulia na maneno juu.
Kweli huku wifi huku mtoto. Pole sana ndugu yangu.
Mwanamke ananitesa yule mimi. Ananitesa yule mwanamke mimi. Yaani nimeambulia maneno mpaka nimeona, yani mpaka nimejuta kwenda. Ila nawe shogangu umenikosea. Ukweli lazima nikwambie. Wewe ulipomuona Mashaka anaanua nguo zangu, ulishindwa nini kuniambia mimi? Eh? Hata kama uliogopa kuja hivi, kwa nini usingenipigia simu?
Yule ndugu yenu Mashaka, ninavyomuogopa kama ukoma. Yaani wewe mimi kwanza nimemuona huku natetemeka. Akinivamia akaniumiza kwa sababu nimemuona.
Sasa nyie ndio mnaofundisha watoto wenzenu vibaya. Kwa sababu mtu unatakiwa umfundishe adabu, ajifunze. Kama ulikuwa unashindwa, unaogopa, hata message ungenitumia shogangu, toka nje kuna mambo huko sio kuzuri, ningetoka tungemkamata tukamfundisha.
Kumshika nani Mashaka?
Sasa huo upumbavu unachokifanya. Kwa hiyo wewe hata mtu anaweza kaja akaingia ndani humu akaniibia, wewe burudani.
Huwezi kusema.
Mtu mwingine sio Mashaka.
Ah, sio vizuri. Sio vizuri ndugu wangu kwa kweli.
Hai, mimi kwa Mashaka bwana hapana.
Tayari ushamjua ni ndugu yetu. Ndio maana nikakwambia hivi, sawa ulishindwa kupiga kelele, ulishindwa kupiga simu, basi ka message tu.
Ah, ndugu yangu ndio yashapita tena, tuangalie mambo mengine. Mambo ya Mashaka tena hapa saa hizi? Hapana. Sawa basi, mimi niko ndani.
Lakini siku ya karaha leo siku yangu kuanzia asubuhi nafikiri mpaka nitalala siku mbaya.
Kalale bwana, mimi niko ndani.
Nalala na raha. Hata raha shoga yangu.
Ah, Dash. Naona umetulia. Ah, kuna vyombo vinaoshwa, je, kila kitu kishaisha.
Ah, wewe ukosa chakula? Sio kweli. Watakosa watu wote kasoro Mashaka wangu.
Mimi mwenyewe natamba nikipita huko mtaani, mimi na mamangu kwanza ananipenda.
Sana.
Mashaka mwenyewe nikitembea ninavyokanyaga tu ninavyokanyaga jua uso mimi na bimdashi wangu ananikubali, yani navimba yani. Hatari sana. Ndio mamangu.
Mashaka, kwa mjomba wako umeenda lini?
Kwa mjomba hapana, sijaenda.
Hujaenda? Mbona kuna maneno yanakuja hapa? Wewe unaenda kwa mjomba wako na matabia tabia yako ya ajabu ajabu. Si unadokoa dokoa, si unaibaiba. Eh? Kweli?
Hapana, mimi nakwambia.
Sasa sitaki uende kwa mjomba wako. Sitaki. Mimi shida shida, matatizo matatizo sitaki. Mimi nataka niishi kwangu kwa amani. Na kidogo changu nilicho nacho nimeridhika nacho. Wewe kwenda kule unakusababisha matatizo, sitaki mwanangu, sitaki Mashaka. Kwa sababu gani? Yule kaka yangu, mdogo wangu wa tumbo moja, damu damu, na wewe ni mwanangu. Kwa hiyo katika hapo mimi sitaki matatizo, sitaki kugombana na mtu ndugu yangu, sitaki.
Lakini Bimdashi, mimi nishajua, mimi mjomba anikubali. Yaani mjomba mimi ananimind. Anipendi kabisa. Yaani ninavyokuambia. Kwa sababu yani yule mjomba mimi muda mrefu mimi naye damu zetu hazihivi. Mimi mama kwa mjomba sijaenda. Na tabia sasa hivi ina takriban wiki nzima sasa. Sijakanyaga kwa mjomba. Ah, sawa, maneno yanatoka wapi?
Sasa basi, hili uepuke yote hayo Mashaka wangu. Naomba usiende kule. Usiende, washakuzulia maneno. Wamekuzulia maneno mengi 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 mabaya. Usiende mwanangu. Fanya mambo yako mengine, maisha yanaenda. Au sio?
Hapo mimi najua na mjomba sio tatizo. Tatizo yule mke wake. Yule shangazi mama mimi anikubali kabisa. Yaani wale wote mtu na mke mimi hatupatani. Na ndio maana unakuta maneno yanatapakaa na naongea vitu ambavyo havipo kabisa, mimi sijavifanya.
Ndio.
Na mimi nakwambia mama serious, yaani yule pale ngo kabinti fulani hivi kadogo dogo. Mimi ningepita na.
We, maneno gani unaongea kwa mjomba wako? Uwe na adabu basi Mashaka. Ah.
Yeah, sijali, tunajua bwana.
Ah, mimi nenda. We.
Okay. Angalia. Angalia.
Siku imekuwa njema, siku mukide, siku safi, eh?
Hiyo mama kaa nayo. Yaani hiyo najua itakusaidia vitu vidogo vidogo nini hapo nyumbani nini.
Asante mwanangu. Wewe ndio kidume wangu. Hii ndio raha ya kuzaa. Eh? Sio unazaa tu unatoa maradhi tumboni. Ukizaa na faida upati. Faida ndo kama hii nimeipata mwanangu. Sasa we wale wananionea mimi choyo, wananionea mimi wivu. Unanielewa eh? Hivi ninavyopendeza, ninavyonawili wananionea wivu. Kumbe Mashaka yangu unanitunza, si ndio? Sasa mambo si kama haya ndio raha ya kuzaa mwanamke hii. Unazaa mtoto anakuletea kitu vizawadi zawadi nini nini, eh?
Tulia hapo.
Unaona raha. Sasa wale wananionea mimi wivu, kila siku napokea pokea, eh? Mwenzangu watabaki nao na vijiba vyao vya roho. Mimi mwenzangu waka.
Wow. Sukari.
Mashaka.
Wow.
Mashaka. Ndio nini umefanya wewe? Yaani unaingia ndani bila kupiga hodi? Sasa ungenikuta mimi niko uchi je?
Sukuma baadaye nakuta.
Unasema nini?
Wewe piskali yangu.
Wewe Mashaka, Mashaka sitaki. Sikiliza. Hivi baba yako akifungua mlango akinikuta hapa mimi ndo ataniona vipi? Wewe sitaki, nimekwambia sitaki.
Ngoja.
Mashaka, Mashaka toka, naomba uondoke. Toka, sitaki huko. Kwanza umefuata nini huko ndani?
Nisikilize basi.
Mashaka, Mashaka. Mashaka sitaki wa. Toka huko. Hebu bwana toka Mashaka, Mashaka nini lakini?
Tulia. Nisikilize. Kwani kwa sababu unapiga kelele?
Naomba uondoke.
Uko unapiga kelele.
Naomba uondoke. Wewe.
Usinitanie mimi nitakuua. Pumbavu. Wewe mamako unafundisha ujinga huo. Wewe mtoto wewe. Pumbavu. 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 Nini? Nini?
Vipi tena jamani?
Hiyo tabia unamfundisha mwanao hapa kwangu mwisho. Ujinga wakubwa nini? Wewe unataka kuja kumbaka mke wangu mimi? Huyu mtoto wako ana tabia mbaya sana. Eh? Wewe nilikuacha kwa sababu ya tabia yako hiyo umalaya. Nitamuoa mwanao.
Sasa wewe hata kafanya upumbavu ndio nakuja hapa na makofi na makelele na mafujo ya nini tena yote hayo?
Ujue kitu unataka kumbaka mke wangu mimi? Ndio malaya unamfundisha huyo.
Mimi sitaka kumbaka mke wake mama, sijataka kumbaka.
Sasa na ngoja nikuulize kitu kimoja. Hivyo huyu akitembea na mke wangu atazaliwa mtoto, atazaliwa chura.
Sasa na wewe nawe hata kama mtoto wangu kambaka mke wako, kwa nini ndio mpige? Ndio nakuza ndio mpige? Ndio mtoe kuku kutoka huko kwako mpaka hapa.
Simpigi.
Kwa nini? Eh? Labda mkeo ndo kamtamani utajuaje?
Simpigi, namfundisha adabu.
Nakataa. Ungeweza kumpiga wewe mkeo. Siangie kamtamani mwanangu. Na wewe ulivyo na unene wako na tumbo tumbo lako hilo, unaweza shughuli. Kwa hiyo kakutana na mwanangu kamvuta ndani. Si lazima ampe vitu. Tena sitaki ukome kunipigia mwanangu. Tulikosana hivyo hivyo. Na kuomba niguse mimi, nichafue mimi, nifedheshe mimi na umalaya wangu, lakini sio kunichafulia mwanangu. Sitaki.
Asante kwa kunitukana. Nashukuru sana kwa kunitukana. Ila nakuomba kitu kimoja. Mwanao kuanzia leo ni marufuku kufika nyumbani kwangu. Na nakwambia haki ya Mungu mimi na hapa. Hii ndio utasikia siku moja kwenye vyombo vya habari, mtu wangu kwenye magazeti na redio na television, mtu kamuua mwanae, ndio kama inavyotokea. Nitamuua huyu. Haki ya Mungu nakwambia nitamuua. Kwa hili
Na mimi utakachomfanya mwanangu na mimi nakurudishia. Wewe unamwona mwanangu alivyo mzuri? Unamwona alivyo mzuri? Sasa mkeo kakolea hapa. Kakolea, kakolea. Na kwa sababu wewe ni mnene, mitumbo shughuli huiwezi. Mwanamke anataka shughuli bwana wewe. Hataki minyamanyama hiyo na magari gari yako hayo. Nenda huko. Toka kunumizia mwanangu mimi. Wivu wewe. Ulinisaidia kuingia leba. Si unaona? Nikwambia babako hafai. Usikii. Nenda huko. Twende mwanangu. Tukakandikande moto. Bwana kuonea wivu tu mwanangu mwenyewe mzuri nini? Ungempa mashine.
Habari jamani.
Salama vipi?
Ah, salama tu. Hivi mpo jamani?
Tupo sana.
Ah, muda mrefu kweli sijawaona. Dada mambo?
Safi.
Mzee hajambo.
Ah, mzee jambo yuko poa kabisa.
Ah.
Ah, basi mimi ndo nilikuwa naingia ndo nimefika hapa.
Ah.
Karibu ndani.
Ah, si tunaenda hapo kwenye magenge mara moja.
Okay. Ah, sawa basi.
Haya, haya, sawa.
Tupo. Ah, jamani, haya sawa. Haya sawa.
Haya. Umesahau kufunga mlango.
Ah, haya jamani, sawa.
Huyu hapo sasa niniliu, huyu ndo kaka yake na Mashaka.
Mashaka gani?
Mashaka huyo huyo Mashaka unamjua wewe.
Huyu mwizi mwizi huyu?
Mashaka na hapo ndo kwao na huyu ni mdogo wake.
Mwenzangu hata hawafanani.
Ah, mili inafanana.
Sawa miili lakini tabia za huyu na huyu kaka.
Angalia mjengo alafu angalia tabia zake.
Huyu kaka yuko smart bwana.
We anakuja.
Basi ukiwa huko ndani unakuwa sio unakaaje? Unaweza ukagonga mlango mpaka basi. Hodi.
Nyumba kubwa kama shida kuweka hata kengele bwana. Kwa hiyo yani mpaka upake pake poda nini lipstick ndio uje unifungulie mlango, si ndio?
Oh, hivi unataka nini?
Fungua mlango, unaulizaje maswali hayo babu?
Oh, si ushafukuzwa hapa mwanangu. Mbona uelewi?
Oh, sikia dogo. Fungua mlango.
Ah, hapa sikufungulii mlango. Wewe sepa.
Nifungulie mlango bwana.
Oh, brother, ushakatazwa kuingia humu ndani. Hebu acha usumbufu mwanangu. Susepe. Wewe ushakataliwa humu ndani, mbona uelewi? Unataka nini hapa ndani? Hebu sepa mwanangu, sepa bwana. Sepa.
Wasikia. Wasikia. Wewe, fungua mlango. Fungua mlango.
Hebu niachie brother, niachie brother. Mimi sitaki ukorofi na wewe.
Yaani wewe mchumba, yaani wewe mchumba mimi nakupiga na kupiga na kupiga na kupanda na kupanda mpaka mwisho. Shenzi wewe. Wewe kunizingua mimi wewe. Fungua mlango.
Mwanangu sepa, afu jue mwanangu ujue, yaani wewe kumbaka mamangu wewe. Kwanza kuanzia leo mimi sio kakaangu, yaani ndugu umekufa leo.
Sasa mimi mbona ndugu umekufa bora ufe? Mimi sio sikuwa na ndugu mchumba kama wewe. Yaani baba tu baba mtaani na tamba tena mimi nasema na mdogo wangu mtoto mzuri kama sikia. Fungua mlango.
Wacha usumbufu mwanangu.
Mzee Limo wewe.
Mzee uje kapumzika mwanangu, wewe msepa bwana. Ah.
Wewe mzee Limo wewe. Yaani unajua mwanangu ulikuwa yaani ulikuwa kidogo tu yani. Wewe ungekuwa mwanamke na ongeza leo masepetu ungekuwa mchuli yani kwa mama angechelewa sentimita chache tu yani. Ai mtoto kama sio kwa karibu ningemnyonya makamati ningemnyonya mate ni mtoto huyu. Ila fresh. Si baridi. Sio amekaza kumfungulia mlango.
Mama. Shikamoo.
Ah, shikamoo ni bwana na wewe bwana unanisumbua bwana. Ah.
Vipi Mashaka yupo?
Mimi namtafuta Mashaka hapo unani nimechoka. Uko kijiweni kwenu hayupo?
Mimi ndo nimetoka kijiweni kule hayupo, ndio maana nimekuja kumuulizia.
Ui.
Kuna nini mama?
Ah, Mashaka wangu. Mashaka wangu jamani. Ah, ngoja kwanza.
Sana ndani.
Wifi. Wifi jamani sasa hivi.
Wewe huyo tena. Hai.
Wifi bwana, tuachane na mwanzo na matatizo wifi. Mashaka amepotea leo siku ya tatu hivi. Simuoni Mashaka wangu.
Mashaka na mimi wapi na wapi? Mimi na Mashaka ni kama mbingu na ardhi, wapi na wapi? Eh?
Wifi, usiseme hivyo jamani, usiseme hivyo, mtoto anauma. Wewe mtoto siku
Kwa mtoto gani?
huyo huyo wa kwangu, huyo huyo ndo wa kwangu, huyo huyo ndo wa kwangu. Nisaidie wifi.
Hivi mtu mzima yule ukamlilie mtu mzima eti kapotea toka jana. Mtu anapoteaje hapa mjini? Mtu mzima kama yule mjanja mzima, mtoto wa mjini eh? Anapoteaje? Si ajabu yuko huko na starehe zake kafungiwa ndani eh? Anakula vitu vyake, mama unahangaika tena roho juu, una mahaba mabaya na mtoto. Nini?
Nisaidie mwanangu, siku ya tatu sijamuona. Wifi nahisi tumbo lote linanicheza mimi jamani.
Ha, kinachokuuliza ni nini sasa? Eh? Leo hii mimi leo hii naweza kukupa msaada. Umesahau mama ulichonitenda?
Nimepunguza maneno, twende nisaidie tukamtafute huko barabarani.
Wapi? Sasa sikiliza, mimi nikusaidie kitu kidogo tu.
Ndio.
Kidogo tu nakusaidia. Nikuelekeze uko kwa hilo danga lake. Sawa? Uende pale pengine utamkuta kwa sababu ndio sehemu anayoshinda. Mara nyingi utamkuta pale. Sawa? Nenda pale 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 kwa Bianeti pale. Sawa. Ukifika pale, mimi yule binti simjui jina lake, namuonaga unaga namsikiaga sikiaga tu. Lakini ukifika pale kwa sababu Mashaka anafahamika, ukifika pale kwa yule bibi ukimuulizia demu wa Mashaka utampata. Mweusi mweusi hivi binti fulani fulani hivi. Sio mzuri sana, yupo yupo tu lakini ndio hivyo. Kanasa.
Hivi hapana, sasa kwa bibi anisaidie twende wote.
Wapi? Mimi ni tuende kwa zangu hapa ni
Nisikilize wawili wawili, wisi wawili wawili.
kaka mwenzangu.
Mashaka mwanangu ana matatizo nishahisi tu ana matatizo mwanangu mimi.
Ah. Kama nimekuelekeza ufi yangu nakupenda sana lakini kwa mbali mbali. Nakupenda kwa mbali mbali.
Sawa. Sawa tu, sawa tu, sawa.
Nafikiri madogo ndio nifanyie. Sawa sawa hapo tu kama kufa mwenyewe hapa. Bwana mtoto lenyewe malaya, mtoto lenyewe jizi, kila kitu yeye. Potezee shughuli zangu mimi niache mambo yangu.
Shemeji ni mwenyewe hapo unaponiona nimevurugwa, sielewi. Nahangaika kumtafuta huyo mama. Hebu niambie basi kuwa mwana.
Kwa nini kudanganya shemeji yangu? Huku ndani hayupo. Na wala sijui yuko wapi. Yaani nilivyokuona hapa nikashukuru kweli, nikajua labda kuna kitu unakuja kuniambia, labda unajua mwenzio yuko wapi.
Kweli mwenyewe hata sielewi. Yaani sielewi, unajua nimehangaika kumtafuta sana. Na chimbo lake la mwisho ndo hapa.
Mashaka kaenda wapi? Yaani shemeji yangu ninavyokuambia toka jana mimi namtafuta duniani usiku. Simpati, yaani nahangaika kweli lakini simpati.
Kweli mwenyewe navuruga.
Unaweka umeenda vijiwe vyenu vyote mnavyoendaga.
Oya, vijue vyote unavyovijua wewe, maskani zote.
Hayupo.
Na chimbo lake la mwisho akikosekana maskani yote ndo hapa.
Na hapa mimi kwangu muondoka ni usiku. Sielewa alikoenda kwa kweli.
Mwanangu, ulikwenda huko hujamkuta?
Ah, mama nimegonga mwamba.
Huko kwenye mavijiwe yenu huko, kwenye vichocho vichocho, hujakutana naye?
Bi mkubwa, nimehangaika vijiwe vyote, maskani zote, hayupo. Nikasema nije hapa kwa mama mtu.
Ndio chimbo lake la mwisho.
Na wewe hujakutana naye mkwe wangu?
Mama hayupo ndani. Natoka alivyoondoka usiku alivyoniaga sijamuona. Na nimehangaika kumtafuta kila sehemu.
Jamani, mwanangu atakuwa ameenda wapi jamani? Ama nisaidie nini nimpate Mashaka wangu. Mungu saidie mimi.
Usijali mama, tutahitaji tumtafute, nitakupigia tukimpata.
Saidieni jamani mwanangu. Ui.
Mashaka huyu jamani.
Mama mtu, hebu acha utani bwana. Wewe yule mpenzi wako unajua. Wewe sema yuko wapi? Yaani hamna sio yoyote. Wewe muonyeshe tu nicholeshe yuko sehemu fulani. Yule mimi mwanangu.
Hivi ninapokuambia mimi sijamuona maana uniamini au? Eh? Tatizo lenu nyinyi mnakuwa na mambo yenu ya ajabu ajabu. Ndio haya yanasababisha kwa saizi mwenzetu mwenzenu haujui yuko wapi.
Wasikia mama. Tupo hapa kusolve tatizo. Sawa? Sio kuanza kulaumiana. Wewe niambie tu yuko wapi.
Nimelala hapa hapa nje jamani. Mashaka.
Dada vipi? Shikamoo. Vipi?
Mwanangu.
Kafanyaje tena?
Simpati.
Eh?
Simpati. Simuoni.
Umuoni tokea lini?
Simuoni.
Niambie basi kitu nielewe dada, kuna tatizo gani?
Mwanangu sijui. Sijui yuko wapi. Nampigia simu simpati. Hapatikani. Nimeenda kule kumtafuta sijamuona. Nimelala hapa hapa. Simpati mwanangu.
Yaani umelala hapa hapa?
Nimelala hapa hapa.
Sasa mtoto mkubwa mzima kama wewe unahangaika naye vipi dada? Ingekuwa mtoto mdogo kweli, mtu mzima yule. Wewe vipi?
Mashaka akakamatwa na polisi.
Kafanyaje?
Kafanyaje mwanangu jamani tena polisi?
Niliyasema hayo.
Kampeleka nani? Umempeka mwanangu polisi wewe.
Wewe nenda polisi.
Umenipelekea mwanangu polisi jamani mimi.
Wewe nenda polisi, utajua mwanao kafanyaje. Niliyasema hayo, sijampeleka mimi, waliompeleka mmempeleka kwa sababu zao. Nendeni. Mimi hata sisumbuki. Utanipa taarifa.
Saidie basi nipeleke, nisindikize.
Wewe nenda.
Nisindikize mdogo wangu, sindikize kwa mwanangu.
Hayo mashaka hayo mashaka. Wewe nenda, mimi mashaka hata siyataki.
Usinifanyie hivyo ndugu yangu wewe. Mashaka.
Mjomba, twende tukamsaidia Mashaka.
Ndo mashaka mimi ndo ninayo yakatae. Wewe nenda tu. Nenda nendeni, mimi mashaka siyataki.
Lakini kumbuka Mashaka ni damu yenu.
Kwa hiyo leo ndo mnajua kaa damu yangu eh. Siku zote wakati nawaambia hamunielewi. Sasa nendeni kwenye mashaka yenu. Nendeni.
Mungu akusaidie, sindikize mtoto tukamtoe.
Siendi, wewe nenda. Wewe ndo damu yangu. Nenda, mashaka kisha kwa ndani akifungwa, nitakuja kukufuata wewe kutoe damu yangu turudi. Ndo damu yangu wewe. Huyo mwingine mimi sio damu yangu, ana baba yake. Ndo mwenye damu yake. So sisi kwetu ukoo wetu hakuna watu wenye mashaka mashaka.
Mjomba, sio kusema maneno hayo.
Ndo mimi huyo leo naongea. Ndo mujifunze. Mashaka siyataki. Mimi nenda kaongozane naye. Wapelekeni na hizo bangi kule kule mkavutie huko ndani.
Twende tukamsaidia Mashaka mjomba.
Sitaki kuwasaidia mashaka, mimi mashaka kazi gani? Nina shida na mashaka. Nenda. Nanisuta lakini damu yangu kweli.
Umezidi. Haya, kilichokutoa huko kwako unakuja kufulia kwangu maana yake nini kama sio uchokozi?
Kumekucha dada makelele.
Mtu lazima aseme unakuja kunichafulia kwangu, wewe kwako kule. Haya, huku umefuata nini? Kama kufua nafasi iko kubwa. Haya, shida nini mama?
Nimependa kimvuli cha hapa, wewe unakionaje?
Kimvuli kule kwako hamna kimvuli.
Sasa kumbe
Hauna yako. Tena makubwa hasa ya kuja kufulia kwa mwenzio.
Haki ya Mungu wewe nao. Ehe, ndugu yangu, umesikia habari za Mashaka?
Kaiba tena?
Kaiba kakamatwa. Hivi ninavyoongea na wewe Mashaka yuko ndani. Habari ndio hiyo.
Vizuri. Yaani nakwambia Mungu kanilipa. Mungu kanilipa. Wengine sisi vijukuu vya Mtume. Nilikuwa naliomba hilo usiku na mchana. Hivi unajua nguo zangu mimi zilikuwa nyingi. Unajua kanifanya vibaya yule mtoto eh?
Hodi hapa vipi?
Mume wangu.
Vipi?
Safi, pole.
Na vimfuko vinini?
Naenda dukani mume wangu. Salama. Hivyo haya umeyapata huko kwa dadako?
Yepi?
Dadako nasikia Mashaka kakamatwa.
Ndio nimetoka huko nimeisikia. Sema mimi nimefurahi wala haijanitetemesha kwa sababu nimesema muda mrefu nimejaribu kuwarekebisha na nini hawakunielewa. Kwa hiyo kwa sasa hivi dada atapata nafasi ya kumrekebisha mwanae vizuri.
Lakini mjomba wako
ni mjomba wangu ndio, lakini hana adabu. Sasa uache apate adabu, na nimemwambia dada twende, sijui tukawa nikamwambia simsaidii, nitakuja kukutoa wewe kwa sababu ndo damu yangu. Ngoja kwanza huyo hawekwe ndani.
Ndugu yenu yule jamani.
Ndio ndugu yetu, lakini sasa kama hana adabu mfanyeje? Kwa hiyo vitu kama hivyo haina jinsi.
Mimi natamani sijui hata nifanyeje yani. Unajua nguo zangu zilikuwa nyingi jamani. Unafikiri? Yaani natamani sijui niende polisi kule nikamuongezee kesi na
wewe waache hapo ilipo tayari bwana wewe.
Ndugu lawama. Yaani ndugu lawama ingekuwa sio dada yako. Mimi ningekuwa naenda kumuongezea kesi kule na mfunga.
Wewe tena.
Na shahidi wangu huyu hapo. Mume wangu nakuja.
Haya. Vipi? Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda na siku zinaenda. Mzigo wangu unaniishia leo.
Subiri. Nikwambia hela wanatoa, tarehe zinasogea hizi.
Siku zinaenda ndugu yangu, tumbo linakuwa.
Tumbo linakuwa wapi? Tumbo lenyewe funga kanga ndio kuonekana alionekana.
Wewe ndio kuniletea balaa.
Hamna balaa, wewe weka mambo sawa utapata. Sawa. Usiogope. Kama vipi tunamfukuza yeye tunabaki wenyewe.
Mama. Oh. Asante. Shika.
Habari ya leo.
Salama mama. Samani mama. Nimekuja na shida na wewe mama. Nahitaji msaada wako.
Msaada wa nini?
Naomba unisaidie mama yangu. Tukamtoe nani mwanangu Mashaka kule polisi. Si unajua leo siku ya ngapi yuko mle ndani. Na mle ndani sio pazuri mama yangu. Mwanangu anateseka mle ndani mama yangu, nisaidie.
Uko tayari kunilipa mbuzi wangu 10?
Mama, mbuzi 10?
Sasa kumbe mimi si ndio mwenyewe?
Ina maana mama alikuibia mbuzi 10?
Umezidi kumdekeza mwanao. Hapa mtaani tushamchoka.
Hapana mama, nisaidie mwanangu aweze kutoka mle ndani mama. Niko chini ya miguu yako mamangu we.
Usinishike.
Nisaidie mamangu, we mzazi wangu, nisaidie mama.
Toka. Nimekwambia toka, hebu toka. Hebu toka.
Mama nisaidie, hapana mama.
Toka nimekwambia, hebu toka. Toka kweli. Toka. Muone kwanza. Ondoka, nimekwambia sitaki hata kuona. Toka. Toka. Wewe usitaki kujazia watu mimi.
Karibu.
Asante mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Jambo.
Hem, naomba nitie babako hapa.
Baba mbona hayupo, amesafiri?
Amesafiri ameenda wapi? Mbona naona magari hapo yamejaa hayo hapo. Ameondoka ameondoka na nini?
Safiri na gari. Magari tu yamebaki hapa nyumbani. Yule amesafiri.
Sasa ameenda wapi? Mimi nataka kanisaidia kumtoa Mashaka ndani. Mashaka amewekwa ndani si toka siku ya ngapi leo?
Hapana, mimi sina ndugu anaitwa Mashaka.
Wewe, hebu acha kunichanganya bwana. Mashaka si kakako wewe bwana.
Hapana, mimi Mashaka simfahamu. Sio ndugu yangu. Mimi simfahamu. Katika familia hii sisi tumfahamu Mashaka. Sawa. Mimi sina cha kukusaidia. Na Mashaka pia mimi sio ndugu yangu. Sitaki uje hapo uanze kuniambia Mashaka ndugu yangu. Mimi simfahamu Mashaka.
Jamani. Bwana, hebu mwambie atoke huko ndani huko bwana. Huyu babako yupo tu, mimi najua yupo tu, wewe babako yupo tu. Mimi ananifanyia hivi kwa sababu gani mimi jamani? Mimi nitapata wapi msaada mwingine mimi jamani? Bwana mwambie atoke bwana, toka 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 huko. Baba kanisaidie kumtoa mwanangu polisi mimi. Nitakuwa mgeni wa nani? Kila kitu nasimama mimi tu.
Jamani, mbona hii simu inanieleleza sana jamani? Flora, naomba shoga yangu tafadhali. Naomba simu yako.
Yaani kwako asipatikane, kwangu ndo aje apatikane.
Yaani shida yangu simu yangu mimi mbovu shoga yangu. Simu yangu hii hapa mimi sielewi. Unaona hata ilivyochoka. Simu hii nikipiga, unaweza wewe ukanipigia ukaambiwa haipatikani wakati nimeishika hivi. Mimi nikiwa sangine nampigia mtu simu haitoki. Haipatikani, mtandao unanisumbua wewe, sijui ni mtandao, sijui ni nini. Sielewi. Ina wiki nzima sasa inanifanyia hivi. Acha.
Haya, pigaga bwana, mimi niende ndani.
Shoga yangu mama kama manyanyaso. Nimekosea? Ngoja. Haiwezekani. Mimi naijua kichwani jamani.
Ni wewe.
Sio hivyo Dakarundi, sio kama unavyofikiria.
Tulia kwanza tuongee.
Dakarundi, sio kama unavyofikiria.
Kwa hiyo nimefikiria nini? Nimefikiria nini nakuuliza? Si ni wewe umenifanyia hivi? Flora, wewe ni rafiki yangu. Wewe ni jirani yangu. Tunashare vitu vingi. Leo kumbe tunashare na mume. Eh?
Dakarundi,
Tena hadi mimba umembebea. Yaani wewe usi njoo.
Dakarundi, nisikilize kwanza.
Nakuambia hivi, Flora nakuua. Flora nitakunyonga leo.
Usinifanyie hivyo, nisikilize basi, mimi mwanamke mwenzio, nisikilize.
Kwa hiyo kumbe ndio maana eti unaacha kufanya shughuli zako kule, unakuja huku umejipitisha penye penye penye, mara sijui unafua hapa, mara sijui kamba kule kwangu. Kumbe yote unajipitisha kwa ajili ya mume wangu.
Sio hivyo Dakarundi, sio hivyo, sio hivyo.
Wewe unajipitisha kwa ajili ya mume wangu mimi? Ushoga wote nilionao kwako wewe hapa mimi. Nakuchukua na hili limika litoke. Tena usinikorofishe, yaani usinikorofishe. Flora unajidai rafiki yangu, unajidai shoga yangu, kumbe unanichukulia mume wangu mimi. Sasa mimi niendelee. Na huyu mwanamke na hii simu pumbavu. Hii simu upati na hii simu naivunja. Tena niivunje ya nini? Naitumia. Kama utaipata, kama alikununulia mwenyewe ndo nami nimefaidi. Nakwambia hivi, na huyo mwenzio subiri. Kwa nini lakini mnanitenda mimi hivi? Haiwezekani. Kwa nini? Yaani mimi. Yaani mume wangu kila siku. Flora mimi kunifanya hivyo. Flora wewe shoga yangu. Shoga yangu unachukulia mume wangu mimi, haiwezekani. Yaani haiwezekani mimi. Siwezi kukubali. Yaani Flora mimi siwezi kukubali. Yaani haiwezekani. Mimi haiwezekani tunaenda kuelewana. Ah, wewe nawe nini?
Mwanangu, siku ya tatu hawezi kutoka kula polisi.
Mwanao kafanyaje? Hata mimi MASHAKA ananihusu nini?
Msaidie.
MASHAKA ananihusu nini? Mimi nakwambia swali la kakako. Nakwambia swali la kakako, MASHAKA anahusiana na nini hapa? MASHAKA anakujaje hapa? Wewe umejua kakako mimi kanitendea nini? Kakako mimi katembea na rafiki yangu. Kakako mimi kampa mimba rafiki yangu. Ndio ninakwambia nitamuua.
Utamuua.
Mwambie kakako nitamuua. Mwambie kabisa, mwambie nitamuua. Mimi ni Mmasai. Yaani mwambie kabisa mimi nitamuua. Hawezi kunifanyia mimi hivyo. Hawezi mimi kwa kutoka na rafiki yangu hapa kampa mimba. Haiwezekani, mimi sikubali, mimi sikubali. Kwani ananionaje? Kwani ananichukuliaje mimi? Mpaka anifanyie vitu kama hivyo. Mapenzi yote nilompa yeye alikuwa hayaoni, eh? Uvumilivu wote namvumilia shida zake alikuwa hajui. Leo wewe mnanifanyia hivyo mimi, alafu wewe unakuja hapa eti MASHAKA MASHAKA. Wewe MASHAKA yenyewe mwizi kaniibia mimi. Kila kitu mnanifanyia mimi. Kwa sababu gani? Mimi yeye na wewe mwanamke wake. Tena uende ukamwambie vizuri. Sawa eh? Nenda ukamwambie vizuri. Usiniletee habari zako zuza mtoto wako, mtoto wako chizi yule. Umenielewa eh? Umenielewa sasa sawa eh? Tena na umpe habari na ndo umpe habari. Subiri hapo hapo nyau wewe. Kama unataka wewe ndo ukamkae na kaka zenu ndani. Subiri huko huko. Subiri hapo hapo.
Subiri na mimi uniue.
Nimekwambia subiri.
Na mimi uniue.
Funga mlango wa kaka yako.
Wifi.
Funga nyumba ya kaka yako umpelekee funguo zake. Niletee funguo zake.
Wifi vipi tena jamani wifi?
Sitaki, nimesema. Nimekwambia hivi, sitaki kusikia habari zenu zozote. Huo kaka yako na ushahidi hizi hapa nimebeba.
Hii tena wifi sasa unihadisie jamani.
Nikuhadisia nini? Kamwambia matatizo mwenzio kusaidie.
Kushangaa Musa utaona Firauni. Shida juu ya shida. Mwanangu nimechoka, nimechoka sana.
Pole.
Sasa umeona nilivyohangaika? Umeona nilivyohangaika kukutoa mle ndani? Hakuna hata mtu mmoja alikuja kukusaidia. Nimehangaika sana.
Nimedhalilika, nimefedheheka ili tu mwanangu utoke mle ndani, maana mle ndani sio pazuri. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, ubadilishe hiyo tabia yako, huo wiziwizi wako, udokozi, bangi bangi zako hizo achana nazo, hazina faida. Au umeona faida yake? Labda faida yake umepata kukaa kule ndani, hakuna wa kukusaidia. Kama sio mimi kupambana, ungekuwa bado unaozea mle ndani.
Mama, tayari nimeshagundua kosa langu na naomba unisamehe. Siwezi kurudia tena na nimejitambua sasa.
Hayo maneno yako naomba toke kwenye moyo wako, yasitoke kwenye kinywa chako. Wewe mwenyewe unajua maisha yetu hapa ndani nyumbani yalivyo, maisha yetu ya mkanda mkanda tu hapa eh? Hatuna chochote cha kutusaidia mtu anapopata na shida. Kwa naomba ubadilike kabisa, ubadilike, uachane na hii tabia. Maana nimechambwa kila nakokwenda nachambwa, yaani nimechambwa mpaka na watu hata wasiojielewa wamenichamba. Nimekubali yote ili tu mwanangu utoke mle ndani.
Sawa.
Unamwona, umemwona mjomba wako amekuja pale, baba yako wote wamekususa, na mjomba wako mwenyewe sasa hivi kakimbia.
Mjomba? Kaenda wapi?
Oh. Naye kwake kuna matatizo. Wifi kakimbia, mjomba wako kakimbia, baada ya kufumaniwa, si wamefumaniana huko, si ma message manini. Kuna mdada yule rafiki yake wifi yule katiwa mimba na mjomba wako.
Yule jirani yake Flora.
Huyo huyo kampa mimba. Kwa wifi alivyogundua mwenyewe kaamua kukimbia. Kaacha nyumba yake. Yaani namshangaa kweli yule mwanamke. Ah, lakini tuachane na hayo. Kikubwa mwanangu, mimi nataka ubadilike. Sawa? Sasa hizi nguo zako hizi uruhusiwi kabisa kuingia nazo ndani, maana sasa hivi tayari una nuksi. Usiingie na nuksi ndani. Nikakuandalie maji, utoe hizo nguo zako uende kule chooni kule ukajisafishe vizuri, yani uoge uoge vizuri utakate. Na ukesha hizi nguo nataka uende kule ukazitie moto. Sawa mwanangu? Yaani uwe kiumbe kipya. Yawa. Na simu yangu tena. Bana nini jamani?